Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge.
Nakushukuru kwa kunipa nafasi pia na mimi niweze kuchangia katika hotuba hii ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na naibu wake kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kushika nafasi hii. Naamini nyie ni vijana. Mheshimiwa Rais anaelewa kazi ya ufugaji iko vijijini na sio vijijini tu, mapolini. Ndio maana amewateua nyie vijana ili muweze kufika huko kuonana na wafugaji. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati. Kwa kuna mambo tuliyaona hasa kwenye ziara na nikawa natamani kushauri wizara na ikiwezekana bunge tuweze kusaidia wizara hii. Tumetembelea miradi hasa ule mradi wa mabwawa ya kunyweshea mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitembelea bwawa la Matekwe na Chingwea. Mpaka ufike na Chingwea kwanza ni safari ndefu sana ambayo kwa kweli unafika umechoka. Lakini kutoka na Chingwea penyewe mjini kwenda huko Matekwe kwenye ile bwawa ni kilomita 154. Kwa hiyo unaweza ukaimagine ni kiasi gani kamati iliingia ndani na iliingia ndani kweli kweli mapolini. Kwa nini nayasema haya? Jana wakati nawasilisha taarifa ya kamati hapo, nadhani mtakuwa mlisikia nyote kwamba thamani ya bwawa tuliyoikuta kule ilikuwa haiendani na uwekezaji ambao tumeambiwa. Lakini sababu kubwa ambayo tuliiona kama kamati, injinia wako wawili sijui wako watatu nchi hii, wazunguke wao kushughulikia miradi yote hii, ni ngumu kufanya hicho kitu. Sisi wote ni mashahidi. Kuna watu tunao mainjinia pale kwenye majimbo yote au wilayani, lakini bado hawajaweza kufika sehemu zote hizo. Sasa injinia mmoja kuweza kumanage miradi ambayo inapitishwa na wizara hapa ni ngumu. Ndio maana tukaja na pendekezo kama kamati jana, tunaomba iwekwe taasisi maalum inayodili na mifugo na pia iwekwe taasisi maalum inayodili na uvuvi. Sana ambapo tumeanzisha wakala wa umeme vijijini, tumeanzisha wakala wa barabara na vitu vingine kama hivyo, tuanzishe wakala atakayedili na mifugo na wakala atakayedili na uvuvi. Itatusaidia miradi hii ambayo tunaipeleka huko vijijini tuweze kuwa na monitoring. Ni aibu kupeleka mradi wa milioni 405 mnauweka polini, baada ya hapo mmeaga na salama ndio mmeondoka na mradi ukishazinduliwa umekabidhiwa kwa wananchi umepotea. Kesho hata kama kuna tatizo linalotokea hakuna mtaalamu kule. Kwa mradi mnauweka, baada ya muda value for money haionekani. Lakini unajenga mradi wa maji hata wa milioni 20, milioni 30, kuna watu wanaofanyia monitoring na maengineer wapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba taasisi maalum ya kudili na mifugo na uvuvi iundwe ndani ya bunge hili iweze kusaidia pesa hizi zinazopelekwa huko. Ni mabilioni ya shilingi yanapelekwa, lakini hayaonekani thamani yake kwa sababu hakuna anayefuatilia. Mwaka mwingine unaofuata waziri anakuja na kitu kipya, tukishapitisha mwaka unaofuata anakuja na kitu kingine hivyo hivyo.
Taarifa.
Kwa pesa hii inaenda kwa wingi, lakini hakuna anayeonekana kuisemea.
Taarifa, mwenyekiti.
Nilikuwa nataka niliweke hilo.
Mheshimiwa Ezra, kuna taarifa naomba.
Nilindie muda wangu mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Naomba kumpa taarifa Mheshimiwa mzungumzaji kwamba maeneo haya sio yako mbali tu na mjini kama alivyotolea mfano wa jimbo la Nachingwea ambako mimi ni mbunge, bali hata monitoring yake kama halmashauri hatuelewi chochote, kwa sababu mkandarasi anatoka moja kwa moja wizarani na kama halmashauri hatuna namna ya kwenda kumsimamia na kukagua huo mradi.
Mheshimiwa Ezra, taarifa unaipokea?
Naipokea. Ni nyama tosha kabisa hiyo. Sasa niachane na huko Mheshimiwa Mwenyekiti. Cha kwanza ni mpongeze Waziri Mkuu. Alhamisi alitoa hotuba nzuri sana hapa yenye mwelekeo mzuri. Lakini kama wabunge wengine walivyosema, Wizara ya Mifugo, nimesema nyie ni vijana, tunaombeni mtusaidie. Kuna kipindi tunagombana watu wa maliasili hapa, nyie mkiwa mmekaa kimya. We want you to speak out. Kwa sababu waziri wa maliasili amekuwa na wivu mkubwa sana hapa. Unamuuliza kati ya tembo na binadamu anayeuawa mwenye thamani ni nani, anawaambia mnamfuata tembo. Unaweza ukaona. Lakini nyie wafugaji wetu wananyanyasika kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ushahidi hapa kwenye simu naweza nikatoa. Alhamisi juzi waziri mkuu kasimama hapa, ameelezea reconciliation ambayo inabidi ifanyike, na akasema hata haya mambo sasa ya watu kukaa karibu na hifadhi, wanachukua wanyama saa nyingine wanawaingiza ndani, wanasema wamekamatwa. Jumamosi mwenyekiti wangu wa halmashauri, message ninazo hapa, huyu si mtu mdogo, ndio anayesimamia halmashauri yetu na haina hati chafu. Kwenye kata yake akanitumia ujumbe, wafugaji wawili, mmoja akatozwa milioni 5, Mwingine katozwa milioni 11, hajapelekwa sehemu, pesa imetolewa keshi, hakuna risiti, hakuna nini. Wafugaji wananyanyasika. Siku mbili baada ya waziri mkuu kuhutubia bunge, mambo yanafanyika kule, sisi tukiwa hapa. Kwa hiyo tunaomba Wizara ya Mifugo mchukue hatua. Vinginevyo sasa utakuja kuanza ugomvi kule, wale wahifadhi na wakulima, na sasa tutaingilia kati. Lakini tumechoka, hatuwezi kuja hapa kila siku wafugaji wetu wananyanyaswa, kila ng'ombe shilingi 100,000, wizara iko hapa. Tunaomba mtusaidie, wafugaji ni Watanzania. Lazima kama mnasema pato la taifa linaingia kwa 7.8%, hawa watu hii nchi ni yao. Lazima ifikie hatua na wao waone thamani ya kuwa hapa, wasinyanyase tu na watu. Kwa hiyo tunaomba hilo mlione, mje na strategy nzuri ya kutusaidia ili wafugaji ambao wanafuga ng'ombe kule na wao wajione kama Watanzania. Nimelisema mara nyingi hili swala, sasa inafikia stage tunachoka. Tunaomba hiyo mtusaidie. Lakini nishukuru pia na nimpongeze waziri mkuu. Nadhani tumeona wote video na hotuba jana kipindi anapita kwenye mabanda. Ameelekeza swala la utambuzi wa wanyama lianze upya, hususan swala la hereni. Ameelezea jana pale. Kwa kama waziri mkuu tumepokea. Lakini tunachoomba, tunaomba wizara tuwashauri. Wafugaji hawa mlikuja na habari ya chapa, wakachapishwa, ng'ombe wakaumia ngozi, matokeo yake hatukuona kilichoendelea. Baada ya miaka mitatu mnahamisha mnapeleka kwenye hereni. Sasa mimi nilikuwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa.
na ushauri Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ezra, kuna taarifa kutoka kwa Nusra Tanje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kuhusiana na swala la identification ya mifugo.
Mngeniacha nichangie, muda unaisha.
Sio swala la utashi wa viongozi, kwa sababu ni sheria ambayo ilitungwa na bunge hili. Sheria ya usajili, ufuatiliaji na utambuzi wa mifugo mwaka 2010, ambayo kifungu cha 7, cha 8 mpaka cha 9 kinaelezea devices. Sasa mmeamua mtumie hereni. Kwa hiyo ni jambo la kisheria, sio jambo la utashi.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Ezra, taarifa unaipokea?
Naipokea, ila sasa naomba unilindie muda wangu, maana hapa na mimi nahesabu. Taarifa nazipokea jamani, tungevumiliana tumalize, maana muda unaenda. Sasa ninachoomba Mheshimiwa Waziri, cha kwanza tuna ranchi zetu za taifa. Kwenye zile ranchi kumekuwa na watu wanapewa nafasi kwenye ranchi na sio wafugaji. Kwa hiyo tunachoomba kwa kuanzia, mifugo yote ambayo iko kwenye ranchi ya taifa, achana na hawa wafugaji ambao wanafuga wao kama wao. Wewe umekodisha mtu anakuambia ana mifugo kwenye eneo lako, mifugo ni mingapi? Hatujui ana mifugo mingapi. Kwa hiyo tunachoomba process ya kuweka hereni ianze na ng'ombe wote walio kwenye ranchi ya taifa, tuwajue. Tukishaanza na ng'ombe walio kwenye ranchi ya taifa, hapo ndo tutakapojua ukweli, kwa sababu kuna watu wameshikilia maeneo kwenye ranchi na hawana ng'ombe pale, wanatukodisha sisi. Hiyo itakuwa imetusaidia ya kwanza. Lakini ya pili, kwa wafugaji hawa ambao dawa ni yake, malisho ni yake, kila kitu ni chake, hamjawatengea chochote, wanapouza ng'ombe si wanatozwa kwenye minada? Hawa watu wananunua madawa tunapata. Hebu fumbeni macho basi wafugaji hawa mwasaidie kwa kwenda kuvalisha hereni. First process mfanye nyie. The second one itakapotokea itakuwa sasa kila ng'ombe anayezaliwa anazaliwa, mfugaji anaruhusiwa kulipia hereni. Hiyo itaweza kutusaidia. Lakini leo ukimwambia mtu mwenye ng'ombe 200, mwenye ng'ombe 300, mwenye ng'ombe 400 akalipe hereni kwa mkupuo, itawaumiza sana wafugaji. Kwa hiyo tuombe walio kwenye ranchi, kwa sababu ni wakodishaji wenu, cha kwanza mtakijua. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wizara walituahidi habari ya malisho kwamba kuna majani maalum wanataka kuja kuotesha nchi nzima, na yale majani yatatusaidia hasa upande wa kiangazi, na itatusaidia ng'ombe wasitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wangu umeliwa sana, dakika moja nimalizie.
Asante sana Mheshimiwa Ezra, muda wako sekunde moja maliza.
Okay, sekunda hii itatosha. Nimalize. Sasa Mheshimiwa Waziri, tunakuomba fanya identification ya maeneo na hasa uanzie kwangu, kwa sababu kuna mifugo mingi, ili tutengee maeneo na yale majani yaoteshwe wananchi wa Biharamulo waweze kupata majani wakati wa kiangazi wasihangaike. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ezra. Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge kwa mchangaji wetu wa mwisho mchana huu.